Mheshimiwa Shigongo, taarifa hiyo unaipokea?
Kuhusu naweka sawa hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee au nikae kwanza?
Akae kwanza.
Mheshimiwa Waziri, ulikuwa unasemaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niweke kumbukumbu sawa kwamba hatujarudi tulikokuwa. Hii naomba isikike vizuri sana. Tulitoka uchumi wa chini tukaenda uchumi wa kati tukaenda uchumi wa kati wa chini, hatujawahi kurudi uchumi wa chini. Nchi yetu bado iko middle income. Tunachokiongelea ni ukuaji peke yake. Yaani hizi terminology za kiuchumi ni vizuri sana kuzisogelea kwa utaratibu. Kuna tofauti sana kati ya level of income ya nchi na growth rate. Kwa sasa hivi ambacho kimeathiriwa na COVID pamoja na vitu vingine vyote ni growth rate tu, na yenyewe ni trend zinazobadilika kama mfumuko unavyobadilika. Kwa hiyo kilichobadilika, tulishafika 7% tukashuka mpaka 4% ya ukuaji wa uchumi, ile ya annual growth rate zile. Na tangia tushuke mpaka 4%, sasa hivi tumeshapanda kutoka hiyo 4% tumeshaenda 4.9%, na takwimu hizi zinazokamilika hizi za 2021, likely ukichukua quarters ambazo zimeshajumlishwa, ukijumlisha wastani unaenda kwenye 5, na 20 na 22 wastani unaotarajiwa ni 5.2.
Kuhusu taratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa maana hiyo hata wenzetu wa Benki ya Dunia juzi walisema huenda tukaenda hata 5.5.
Kuhusu taratibu.
Bajeti ambazo na hivi ambavyo tunategemea kuwekeza pakubwa sana kwenye bajeti inayokuja kwenye sekta za uzalishaji, tunategemea tutaenda kwenye hiyo 7.
Taratibu. Kuhusu taratibu.
Kwa hiyo hatuongelei level of income, tunaongelea growth.
Umeeleweka, asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Shigongo, naomba umalizie.
Taratibu.
Kuhusu taratibu, mheshimiwa. Taratibu.
Huku.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hadi kakaa chini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee, na kama siendelei naomba muda wangu uhifadhi kwenye fridge.
Mheshimiwa Shigongo, naomba usubiri kuhusu utaratibu, msiwe mnahama nafasi. Mimi naangalia sauti yako huku, kumbe huko huko. Mheshimiwa, kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu uko naenda kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, uko na watafakari sauti kabla hujaniona, lakini nimesimama kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni kawaida ambayo inaenda kinyume na kanuni zetu. Kwanza tunatakiwa tunapotoa taarifa isizidi dakika 2. Lakini Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akisimama anahutubia zaidi ya dakika 2, kinyume kabisa na taratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hii imeshawahi kutolea angalizo na Mheshimiwa Spika hapo baada ya kuombewa mwongozo. Kwa naomba tu observe kanuni zetu. Kama waziri umeshindwa kuvumilia uje kujibu mwishoni, basi ukisimama ujihakikishe unajiconfine ndani ya dakika 2, unatoa huo utaratibu wako, hapo watu taarifa yako watu wanaendelea, sio unaanza kuhutubia na kujibu kabla ya muda wenyewe husika.
Mheshimiwa Esther, tumepokea kuhusu utaratibu na naamini wenyewe wamesikia, na kwa vile ishatolewa mwongozo basi tunaomba ujirekebishe. Mheshimiwa Shigongo, naomba lizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, sio vizuri sana kubishana na waziri wangu wa fedha, lakini document hapa inanionyesha hivi: qualification for a country to become middle income is per capita income of 1033 US dollars to 4045 US dollars. Yani qualification ya nchi yoyote kuwa uchumi wa kati ni pato lake la mtu mmoja mmoja per capita kufikia dola 1036. Sisi tulifikia dola 1080 tukaqualify kuwa uchumi wa kati. Lakini hivi sasa rekodi zilizoko hapa zinaonyesha uchumi wetu sisi sasa hivi pato la mtu mmoja per capita imefika 976. Ndio maana nasema tumerudi kwa sababu per capita income imeshuka.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi.
Namba 224 au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.